Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 11 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida kabisa, yani mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni hili gazeti la Mwananchi. Mwananchi ndio huwa mara nyingi natufungulia kurasa katika kipindi chako hichi cha Amka na Magazeti, ambao gazeti lako hili leo hii linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni mambo yasiyoruhusiwa unaposafiri na treni ya SGR. Ni yapi na imekuwaje na ni yapi kindani zaidi mambo hayo ambayo huruhusiwi kusafiri ukiwa ndani ya usafiri huo wa treni ya mwendo kasi SGR. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku hapa nasema kwamba jinsi wananchi 600 wanavyosotea hati za ardhi kwa miaka 6. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, Mwananchi bado inatujuza kwamba masharti kibao kumwona nabii. Huu ni uchunguzi wa baini ni ugumu wa kuwaona manabii, wachungaji na maskofu wa madhehebu ya waumini wasimulia hali halisi. Wengi wana masharti ikiwemo viwango tofauti vya malipo. Nabii Sunguye aeleza hivyo ilivyo kanisani kwake. Okay, naam. Huku nasemaje? Mbowe ataja mbinu mpya kuingoa CCM. Okay, naam. Hapa nasema kwamba siri magorofa da kushuka bei sokoni na vitambulisho vya NIDA kaa la moto Masauni acharuka. Okay, vitambulisho vya moto vimekuwa ni kama vile kaa la moto, hivyo Waziri Masauni aweza kucharuka. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, Taifa Tanzania. Gazeti lako hili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, kama ulivyoliona kwenye habari picha, huyo ni Ki Aziz Ki azipiga chini ofa nono kutoka vilabu vikubwa barani Afrika. Okay, huyu hapa mlinda mlango mpya Singida Black Star. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 14. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyo ni Waziri Jafo abainisha mkakati wa kuendelea kuongeza uzalishaji wa sukari. Huku nako INEC yataka ushirikiano serikali, vyama vya siasa na wapiga kura. Okay, Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata nam katika ukurasa wa pili. Aha. Zanzibar Leo ndo gazeti na hapa mezani lenyewe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba hiyo ni kocha wa Simba kuanza kazi hii leo. Okay, leo. Naye Manula anukia Azam FC, bila kusahau Kafu kupanga draw ligi ya mabingwa shirikisho leo. Naye Chama awajaza upepo mashabiki Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, Zanzibar Leo ndo gazeti na hapa mezani lenyewe tukilinyumbua kabisa kwenye habari kuu linatujuza kwamba huyo ni Papa hahuzunishwa na mashambulizi Ukraine na Gaza. Okay, naam, hapa Dr. Mwinyi afunguka mkutano wazalishaji wa sukari, hazitaka nchi za SADC kuzikabili hizo changamoto. Naam. Naye Kojani awashukuru serikali ujenzi miradi ya kijamii, bila kusahau Mbeto awaonya watakaokwamisha maendeleo. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Naam, Majira gazeti huru la kila siku ndio nalo hapa mezani lenyewe katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba ma-RC waagizwa kuendesha msako wa waganga wa jadi. Huku nako Rais Samia aiongezea MSD mtaji wa bilioni 100.
Okay, bila kusahau serikali yaridhishwa kasi ya utekelezaji bomba la mafuta. Ni wapi imekuwaga? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako serikali yaanika miradi ya uzalishaji wa umeme, yasema Tanzania ina umeme wa kutosha sasa, yasisitiza Wizara ya Nishati haipo likizo, yapongeza TANESCO. Naam, serikali nayo yawakaribisha wawekezaji kutoka kule nchini Urusi, bila kusahau waziri mkuu aagiza fursa za treni ya SGR kutumika vizuri. Naam, hapa nasema Chadema yatamba kushinda majimbo ya ubunge kule Tarime. Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 4. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inasema kwamba huyo ni Ki Aziz Ki awashusha pressure mashabiki wa Yanga Sports Club, bado yupo sana Jangwani. Naye John Bocco rasmi ajiunga na JKT Tanzania. Okay, napendeza. Mwanahabari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye habari picha, hao ni Simba ngoma inogire kule nchini Misri. Ukiona ni wachezaji wakiwa katika gym wakifanya mazoezi ya viungo. Kuna Aziz Ki atuliza pressure za wana Yanga abaki Jangwani, bila kusahau huyu ni Babacar Sarr naye kwa heri Simba. Okay, Babacar Sarr naye kwa heri Simba Sports Club. Katika tetesi za mastaa majuu, hiyo ni Chelsea wamtaka huyu kamanda. Umeona hapo katika habari picha. Okay. Mwanahabari gazeti bora kabisa Alhamisi ya leo Julai 11 mwaka 2024, katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua kwenye habari kuu inatujuza kwamba waziri mkuu awajulia hali wagonjwa Muhimbili, huku nako Makamba amwagiza balozi wa Denmark hapa nchini. Okay. Naye Bashungwa atoa tamko mpasuko wa barabara, asema ni eneo la Busunzu lenye urefu wa mita 200 ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Manyavu. Aibainisha kuwa haujatokana na makosa ya mkandarasi kwenye ujenzi bali umetokana na sababu za kijiolojia. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Mheshimiwa Msabaha, Wizara ya Nishati haipo likizo, inaendelea kutekeleza miradi. Huyo ni Mheshimiwa Msabaha asema Wizara ya Nishati haipo likizo, inaendelea kutekeleza miradi. Huku nako uzalishaji wa sukari Tanzania bara waongezeka kwa kiasi kikubwa. Huyo ni Waziri Jafo. Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba huyo ni Aziz Ki ajifunga miaka 2 Dar es Salaam Yanga African, naye Bocco ajiunga na JKT Tanzania. Okay, hapa anasemaje? Ayubu aibukia kambini kule nchini Misri. Okay. Naam, Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu, tukianza kulinyumbua linaanza nalo kwa kutujuza kwamba huyo ni Bashungwa asema sababu za kijiolojia zimesababisha mpasuko kule Busunzu. Nao NIRC ya kabidhi mradi wa bilioni 5.2 kwa mkandarasi kule Njombe. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Bila kusahau Msigwa aanza kutikisa Chadema, wanachama waanza kumfuata katibu wa Chadema Tabora na wenzake wabwagwa Manyanga nao wajiunga CCM. Mwenyekiti kuwasha moto kesho Iringa mjini, mamia ya wanachama wengine wanatarajiwa kupokelewa kule CCM. Okay, naam, hapa inasema Jafo abainisha mkakati uzalishaji sukari hapa nchini, na huko anasema DC Shaka atoa maagizo uharakishaji huduma kule Kiteke. Na hapa anasema kwamba tuna umeme wa kutosha. Huyo ni mhandisi Mramba anasema tuna umeme wa kutosha. Huyo ni mhandisi Mramba ameweza kutoa hizo kauli. Taarifa na pekee undani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Mwanahabari gazeti bora nalo katika kurasa zake za mbele hapa tukilitujuza kwamba waziri mkuu awajulia hali wagonjwa kule Muhimbili, naye Makamba amuaga balozi wa Denmark hapa nchini. Okay, naam. Naye Bashungwa atoa tamko mpasuko wa barabara, asema ni eneo la Busunzu lenye urefu wa mita 200 ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Manyovu. Hivyo abainisha kuwa haujatokana na makosa ya mkandarasi kwenye ujenzi bali umetokana na sababu za kigeolojia. Taarifa nayo pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kama Mheshimiwa Msabaha amesema Wizara ya Nishati haipo likizo, inaendelea kutekeleza miradi. Mwanahabari, tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha au ni Simba ingoma inogire kule Misri, Aziz Ki atuliza presha za wanayanga abaki hapo Jangwani. Okay, sports uelekeo gazeti lako hili tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa najuza kwamba huyo ni John Bocco Charles aifanya watu JKT Tanzania. Aha, ila mpya wakatua JKT Tanzania. John Bocco na Charles ila mpya watua JKT Tanzania. Kunako Simba KMC Complex msimu ujao kikosi cha kamilika huko Ismailia Misri. Okay. Naam, napendeza. Uelekeo leo yetu ndiyo kesho yetu, kauli mbiu ya gazeti hili nalo katika kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba 25 wauawa katika shambulio la Israeli. Huku nako kimbunga cha Samia chanzo 80 cha zoa 80 wa Chadema wote wa kutoka kata moja. Hicho ni kimbunga cha Samia cha zoa 80 wa Chadema. Naye Dr. Mwinyi ahimiza uzalishaji wa sukari Afrika. Naam. Amos Makalla awabana makandarasi nao wananchi 300 wanufaika na huduma za bure kule Sabasaba. Okay, The Citizen hapa nasema how miracles are staged by Clefri Pastor. Okay, naam, hapa sema why rents for the high rise have plunged. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba huyo ni Aziz Ki amaliza utata huku nako Kagame Cup. Kesho ni Coastal Union versus JKU ambao mchana utapigwa saa 7 kamili mchana katika viwanja vya KMC. Katika tetesi za mastaa juu, huyo ni Maindo aweka rekodi hatari, huku nako madereva 25 kuwasha moto kule Tanga. Hapa anasemaje? Hii ndo Simba sasa yajichimbia kambi ya kishua ya anza na pumzi stamina. Okay, yone Rakid naye aongeza mzuka yavuta beki mpya Dar es Salaam. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatupasha kwamba huyo ni mgombea urais TLS asema kuna tishio kugawa mawakili alia siasa na uadui. Okay, taifa na utaipata katika ukurasa wa pili. Katika mikopo ya 10% ya IVA vikundi vyaitwa kuchukua. Ukunako ndugu wafariki dunia baada ya kupewa dawa za kuacha pombe. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa kwamba utata waibuka anayebaka na kuua walengwa wakuu watoto, uchunguzi wa baini anaacha ishara. Okay, utata waibuka anayebaka na kuua. Okay, huku walengwa akiwa ni kuwa watoto na uchunguzi wa baini kuwa anaacha ishara. Ni ipi na imekuwa taifa nao pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, katika yaliyomo yamo DCI awahakikishia wananchi usalama, nayo Simba ya achana na Baka. Okay, naam, Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba Aziz Ki achagua Yanga, atoa neno kuwatoa hofu mashabiki licha ya kuwapo tetesi za kutakiwa na nani. Imekuwaje? Ukizama ndani za Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Hapa inasemaje? Simba ya achana na Baka Lakred atua kambini kule Misri. Okay, naam, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo kabisa, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 11 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma hii ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.